Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida, naitwa Nuhu aka Jobu.
Unaitwa nani? Jobu.
Jobu.
Bwana, shamra shamra hili la ubingwa wa Yanga kwako umelichukuliaje siku ya leo?
Nalichukulia kwamba ndo maisha yetu. Haya ndo maisha yetu sisi wanajangwani, tulishazoea hapa, tunatamanisha. Ila wale wanaofurahia kwenye usajili, na wakumbusha kwamba ifikapo msimu unaokuja wana maumivu zaidi ya haya walioyapata.
Kama wakuoni vile, hebu vamiani wakuone vizuri.
Watapata maumivu zaidi ya haya wanayoyapata kwa sasa hivi. Msimu unaokuja wataumia sana.
Unahisi wapi mmefanikiwa msimu huu?
Nilipofanikiwa ni kwa sababu Yanga iko kwenye mfumo mmoja, imeunganika. Engineer Hersi, na kushukuru sana, umewaunganisha wananchi kwa pamoja. Hicho ndo, yani tuna umoja, tuna umoja. Hilo ndo maumivu kwa wao.
Wataneno wananiambia kwamba msimu ndio mwisho kwenu. Kwako hili unalizungumziaje?
Sio kweli, haiwezi kuwa mwisho. Msimu unaokuja 24 25 bado tunafurahia, 25 26 bado tunafurahia, 26 27 bado tunafurahia. Anayebisha misimu hiyo niliyoitaja mimi ataongea yeye mwenyewe.
Baada hapo ndo mnaachia kijiji wapinzani wenu
Oya, kombe tunalishangilia mpaka misimu 10.
mfululizo.
Manara alitamka 10 10 tunashangilia.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba unaweza kuchukua mara 10 mfululizo?
Ni kwa sababu wakitaka watukomoe, wamchukue Engineer Hersi. Wakimchukua ubingwa watachukua. Bila kumchukua Engineer Hersi, I say hawawezi kupata ubingwa hata siku hii, hata siku moja.
Kitu kingine wape salamu.
Wape salamu.
Simba wamekimbia mji, Yanga mjini tunavimba kila kona.
Wamekimbia mji, wameenda Arusha.
Ani ukitaja Yanga kama umetaja Tanzania, tunavimba.
Yeah.
Yaani wo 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 wo.
Mambo vipi kaka?
Oe. Mambo vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dula, natokea Tegeta. Nimekuja kuwakilisha wananchi wa Tegeta, wananchi kindakindaki wa Yanga Afrika.
Ubingwa huu kwenu mnauchukuliaje? Shamra shamra zilianza mapema sana.
Sisi kwenye swala la ubingwa tushazoea. Sasa hivi tunabadilisha tu, yani tunapanda step. Ule mwaka juzi tuliingia hivi, mwaka jana, mwaka huu tumeingia kivingine. Hatutaki kufanana nao na hawawezi kufikia tulipofikia sisi. Sababu atakuja kuiga hawafikii. Umeelewa eh? Sisi tuko vizuri. Sisi tunachosema kitu kimoja, Simba wasione aibu kuja kujifunza kwa Yanga.
Kitu gani ambacho wanahisi waje kujifunza kupitia kwenu?
Vingi sana, vingi sana. Angalia kwanza kwenye mabadiliko ya soka la Yanga, mfumo wa soka wa Yanga, sasa hivi Yanga tumefika mbali sana. Sisi tumecheza misimu miwili mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Tumetengeneza pointi zaidi ya 30 na sisi 31 ile. Si ndivyo? Wao wamecheza misimu minne si mpaka mitano, wana 35. Umeelewa? Hii sisi tumeadvance sana. So mimi ninachokwambieni, Simba wasione aibu, waje wajifunze ili twende sawa wote. Lakini angalia leo hii sio wameshinda vigoli viwili sio vitatu. Umeelewa? Azam wameshinda zaidi ya goli 5 nasikia huko. Kwa hiyo Simba mwaka huu tuseme msimu wa CAF Champions League, Simba hawaendi popote, wanashia shirikisho. Na CAF akiamua akitoa shirikisho, Simba watabaki hapa hapa. Wataenda kucheza mashindano yao ya nini Africa Super nini ile.
African Super League.
Watacheza mechi mbili zao, watatolewa, watarudi nyumbani. Kwa hiyo Simba watakuwa washa vyombo nyumbani. Ila wanaume ndo hivi, tunapaa tu, tunaenda kupanda ndege. Tunaenda kupanda ndege.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga waendelee kufurahi, kuenjoy siku kama ya leo. Hiyo ni kama nani sherehe tu zingine za Krismasi, Idi, si mwaka mpya. Yaani wa enjoy, wavimbe, wavimbe sana.
Kituo kinachofuata sasa hivi ni licha ya kwamba imebakisha mechi moja dhidi ya Tanzania Prison Jumanne ya kumalisha msimu, lakini mechi kubwa ambayo inafuata ni dhidi ya Azam kwenye kombe la FA. Kwako unazungumziaje mechi hii?
Sisi kikubwa tunachotaka tukwambie, kwanza tunataka tulipe kisasi. Moja, Azam mechi ya mwisho ametufunga. Mbili, sisi tuna visasi na Azam hivyo. Cha kwanza katufunga mechi ya mwisho tumecheza ya ligi. Tunaenda finali, lazima tuchukue kikombe. Cha kwanza hilo. Mechi ya pili iko kwa Fei na Aziz Ki. Yeye Fei Anabebwa na Watanzania. Mimi mwenyewe Mtanzania mzalendo kabisa, lakini hapa tunaongelea Yanga, nani Simba, Azam, umeelewa eh? Kwa hiyo Fei yeye anabebwa na marefari wa Kitanzania, hiyo liko wazi kabisa. Na anafunga watu wanamtengenezea, Azizi anapambana. Umeelewa?
Ongelea tu kiufundi kimchezo, achana na mambo ya waamuzi.
Okay, ni kwamba ufundi Yanga mwaka huu tunakitaka kikombe cha CRDB Bank. Lazima tukichukue kwa sababu Azam tuna kisasi naye. Yaani tunataka tukampige, yani kama mbwa kaingia msikitini. Hiko ndo cha kwanza. Alafu cha pili sisi tunataka tuchukue kiatu cha ligi kuu.
Mambo vipi kaka?
Safi, mambo yameenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo mechi zilikuwa za viwanja vinane, timu 16 zote zimecheza kwa wakati mmoja. Kwanza niwape pole waliopoteza na pia niwape pole Mtibwa kwa kushuka ligi kuu, maana toka wapande mwaka 95 hawajawahi kushuka. Ndio timu ambayo imechukua mataji mara mbili back to back. Hakuna timu nyingine yoyote ukiacha vilabu vikubwa tu. Sawa eh? Kwa hiyo nawapa pole sana, waende wakajipange, wajitahidi msimu ujao warejee ligi kuu. Tunawatamani sana sababu vijana wengi tunawapata kutoka kwao, ambaye sisi ndio wanatupaisha kwenye taifa hili. Kwa hiyo nawaombea dua sana wakapambane. Nawapa pole na nawaombea dua. Cha pili kwamba leo nimekuja mapema toka saa 4 asubuhi, kwamba hii ni hitimisho kwamba kijana amefariki na kesho atazikwa pale pa asubuhi kwenye saa 1 au mpaka saa 3 pale Jangwani. Hili ndio kombe la mwisho, maana umeona leo ninatembea kwa ndege. Ukitembea kwa ndege maana marehemu babake alikuwa tajiri. Msimu wa 17 babake alikuwa maskini alitembea kwa basi, lakini huyu babake tajiri ametembea kwa helikopta. Kwa hiyo naamini panapo majaliwa kesho tutazika na hii tima itakuwa kesho. Kuna ng'ombe kama kuna mbili watachinjwa. Tutakunywa supu pale. Tutahitimisha na tutakunywa supu. Kwa hiyo naomba wana Simba wenzangu kote mlipo. Mimi nimekuja kama mwakilishi. Nimeacha kwenda Arusha, nimekuja hapa. Kwa hiyo nawaomba wana Simba wenzangu kesho tujumuike Jangwani kwenda kumkabidhi pale kwenye shimo lake, kwenye makazi yake ya milele, kombe letu la Vodacom pamoja na NBC Premier League. Maana Vodacom ndio alianza, sababu tulichukua sisi 2021, wao wakaja 2022, maana alikuwa mdhamini Vodacom. Akajitoa akaingia NBC, ni msimu wake wa pili. Kwa hiyo maana lile kombe linaenda kuzikwa sasa rasmi. Msimu ujao 2024-2025, maana anakuja mwalimu mpya kutoka NBC Premier League. New, yani wa kwanza kabisa ndio wataanza nayo wao, ambaye hamna kubebana wadhamini wawili. Nadhani hao wali wapya siku zote wanachukua Simba. Tumechukua sisi mara tatu tukawa wetu, tukachukua mara nne tukawachia wao. Mwalimu mpya anachukua Simba toka miaka hiyo. Kwa hiyo na huyo mpya msimu ujao 24-25 ni mali ya Simba. Kwa hiyo nawaomba wananchi kokote walipo, wasigazabike, wasichukie kwamba huu ni msimu wao wa mwisho kwa mabingwa, na ndio maana wametembeza kwa helikopta kuamaanisha kwamba makombe wanayaaga kwa kipindi hichi. Sawa eh? Kwa hiyo nawaomba wawe wapole, hakuna tena kwenda kwa mama. Tumesikia kilio cha mama. Mama ametulea tumboni miezi 9. Ametulea mpaka tunakuwa wakubwa tunaanza kwenda shule. Kwa hiyo tumeheshimu kilio cha mama, tumewapa mara tatu. Lakini msimu ujao kama kawaida Simba atachukua pale alikoishia na kuendeleza jahazi.
Unahisi wapinzani wenu walikuwa bora sehemu gani hasa msimu huu?
Wapinzani kiufupi ni wale wale wa siku zote. Hamna kitu ambaye wamekizidi kwa sababu wangekuwa bora saizi ungesikia ofa zipo kibao, lakini wana professional watano, lakini ofa ipo kwa mchezaji mmoja tu. Aziz Ki na ana ofa 5. Na maana bora ngae hizi ofa 4 angewagaia wenzake, nao kila mtu angalau angekuwa na ofa moja. Kwa sababu watu wamechungulia kwamba haya magari mengine injini ishashuka zaidi ya mara 5, lakini injini bado nzima, kwa sababu watu wanaangalia ujue. Gari ikitoka gereji wanaangalia hii ni mpya au ilikuwa kwamba imepata ajali imeenda kunyooshwa. Wao wamegundua imepata ajali imeenda kunyooshwa. Kwa hiyo imeshanyooshwa zinabaki hapa hapa, lakini msimu ujao Aziz Ki hayupo tena Jangwani. Ila niwaombe viongozi wa wananchi kokote walipo, waombe lazi baada tukishazika kesho marehemu, waombe lazi wanachama pamoja na mashabiki. Wenyewe waongei, ila mimi nitawasemea. Mpira hauhitaji maneno mengi. Mpira unataka hapa. Huwezi kuwakabidhi Aziz Ki wanachama ndio wafanyeje? Wamsajili. Walivyoenda kumchukua Aziz Ki wanachama walihusika. Kwa nini leo Aziz Ki anataka bilioni 1.2 mwakabidhi wanachama walipie kadi ndio wamsajili? Ni kuwakosea wanachama na mashabiki. Kwa hiyo nawaomba waombe radhi. Baada ya kesho tukimaliza jambo hilo, waombe mashabiki na wanachama wao. Sawa, wamewapa kijiti kwa kuwaongoza, sawa? Wamewapa kijiti kuwaongoza, hawajawapa kijiti kuwadhalilisha. Wewe leo injinia umekaa mbele, mnawadhamini zaidi ya 40. Inakuwaje mwambie kwamba Aziz Ki wambakisha wanachama? Ni kuwakosea. Kwa hiyo nawaomba baada ya mechi hii waombe radhi haraka sana. Ndio maana kuchagua viongozi waongoze, wachukulie viongozi waongoze, sio wachukue viongozi kwa ajili ya kuwadhalilisha. Kama umeshindwa kaa pembeni.